بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tunamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi tena baada ya kupumzika kutokana na mambo yaliyotokea na mitihani kidogo, na nawashukuru sana kwa dua zenu ambazo mmeniombea, na vile vile nawashukuru ndugu zangu ambao wamechukua nafasi yangu ambapo nilikuwa sipo. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri katika hilo. Na pengine vile vile Mwenyezi Mungu alikuwa anataka itokee sababu ya kukubadilishieni chakula kidogo, msije mkawa kama Bani Israil mkasema lan nasbira ala taamin wahid. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe kila la kheri katika jalsa zetu hizi, na ajalie Ramadhani hii iwe na shahidan lana yawma alqiyamati wala shahidan alaina biidhnillahi tabaraka wa taala. Vile vile tutampelekea barqiya au telegram, tutampelekea telegram kila maiti wa Kiislamu ambaye ameondoka katika mwaka jana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutampelekea huko aliko dua makhsus ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amweke mahala pema kwa dua hii, na namhusisha special kwa dua hii vile vile mzee wetu ambaye siwezi kumsahau kwa kuwa kila jalsa alikuwa akiniombea dua, na mimi special dua hii nampelekea maarufu kwa Alatul ambaye alifariki katika mwaka uliopita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nafikiri leo zimepita kama siku 3 au 4 kama mwaka ambapo alifariki kwa tarehe sawa na aliyofariki mwaka jana. Tunampelekea barqia hii hasa na kwa Waislamu wote ama ambao waliondoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunasema Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir li jami'i mauta almuslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa linabiyika bir risala wa matu ala dhalik. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أدخلهم جناتك يا رب العالمين وآت كتبهم بأيمانهم يا رب العالمين وافتح أبواب السماء لأرواحهم يا أرحم الراحمين وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. Dua hii inshallah imfikie kila maiti wa Kiislamu na hasa imfikie almarhum Alatul, kwa kuwa alikuwa akitukumbuka kila mara na sisi tutamkumbuka kila mara. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunakwenda kuitafsiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad pale aliponadi akasema, la hasada illa fitnataini, hakuna kuhusudiana katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Na Mtume alikataza mara nyingi sana mambo ya kuhusudiana, akasema wala tahasadu, wala musihusudiane Waislamu, kwa sababu ayu da'in adwa min alhasad, katika maradhi mabaya mno hayana dawa, na mtu akipata maradhi hayo amekuwa na maradhi makubwa, amradhun qalbi, ambayo ni kabiratun min alkabair, hasad.
Ni nini kwani maana ya hasad? Bwana Mtume anasema alhasad, hasadi ambayo nakukatazeni msihusudiane baina yenu, huwa an tatamanna zawala naamati akhik. Ukitaka kujua nini maana ya hasad, maana yake ni kwamba ni mtu atamani neema aloipata nduguye imuondokee. Ukisikia hasad, maana yake ni hivyo kwamba neema ambayo unayo mimi inanikera na natamani siku moja upambaukiwe, iwe huna kitu miongoni mwa neema hizo ambazo Mungu amekupa. Si unaringa wewe kwa neema hizo? Sasa neema yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amempa, ikiwa pembeni kuna mmoja inamuumiza neema ile, huyo ndo anaitwa hasidi. Ikiwa pembeni kuna mtu anatamani siku moja ipotee neema ile, huyo ndo anaitwa hasid. Na Mwenyezi Mungu alipoujua ugonjwa huu kwamba ni hatari, ameshusha baadhi ya sura kwa ajili ya dawa hiyo tu na ugonjwa huo tu. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ndani yake imetaja wa min sharri hasidin idha hasad, na najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari ya hasidi pale anapoanza kuhusudu. Na hili ndo tatizo la mwanzo lililoharibu dunia, pale hasid Qabil alipomhusudu Habil, kwamba Mwenyezi Mungu amechukua kile alichopeleka, kapeleka kondoo, na Mwenyezi Mungu ametusimulia watlu alaihim naba binai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Taharaka alhasadu huna. Hasingesema yale kwamba nitakuua, ikiwa kuuana ni dhambi la mwanzo lililotokea, lakini lilisababishwa na hasad. La aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha mwisho wa hasad ilikuwaje, ni Qabil kumuua Habil. Ndio maana Mtume akasema la hasada, katika ulimwengu wa Kiislamu hakuna kuhusudiana. Si Muislamu anayemhusudu Muislamu mwenzake au mtu yoyote katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa sababu Uislamu hauna mambo ya hasad. Alhasad huwa tamanni zawal naamati akhik, ni kule kutamani neema ya nduguye Muislamu imuondokee. Na wallahi thumma wallahi, tupo miongoni mwetu ambao tukiona mwenzetu labda amepata kazi, sisi hatulali majumbani. Kwa nini aipate kazi ile? Hatulali. Mwenzetu leo amejenga nyumba yake mbovu, ameirekebisha imekuwa nzuri. Hatulali majumbani wetu, tunawaza imekuwaje akaijenga nyumba yake, kwani imekuwa kuwaje? Mwanawe kafanikiwa leo amepata kazi, tunahusudu, tunaona atamfaa babake, tunaona atawafaa ndugu zake, tunaona ataifaa familia yake, na sisi hatutaki aifai familia yake, awafai wenzake, aijenge nyumba yake. Hatutaki anunue gari, hatutaki anunue shamba, hatutaki afanikiwe katika maisha. Hii ndio hasad. Na ukimwona mtu ana alama hizo, huyo lazima msomee qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad, ili upate kuepukana na hasadi zake. Walisafiri siku moja watu wawili, walitunukiwa wakapata bahati. Unajua zamani Mwenyezi Mungu alikuwa anawapeleka malaika kwa sura za kibinadamu. Hata katika hadithi Bwana Mtume anasema kuna bwana alikuwa ama na aqra, mmoja kipofu, mmoja kipara, mmoja alikuwa na baras. Hawa walipelekwa malaika, wakaambiwa mnataka nini? Wote wakatamani kila mmoja chake. Hii hadithi maarufu, sina haja ya kuitaja. Lakini hawa watu wawili hawa walitunukiwa kama walivyotunukiwa wale. Kawajia malaika nikawauliza, madha turidan, ombeni mnataka nini? Lakini ikhtibari ya iman, kamwambia mmoja kwamba wewe utakachokiomba chochote, basi hakikisha mwenzako atapata viwili mfano wa kile ulichokiomba. Sasa unasemaje?
Yaani ukisema mimi Mungu anijalie nipate dirham milioni 1, mwenzako atapewa 2. Huyu mwenzako hatumwambia aombi, yeye atapata kutokana na wewe ulichokiomba. Ukisema unataka nyumba moja, mwenzako atapata 2. 10, basi yeye atapata 20, mara mbili yake tunampigia darba. Sasa yule bwana akaona huu mtihani mzito, kwa nini asiombe yeye basi? Yeye atachokiomba mimi nipe 2. Sasa huu moyo huu ni moyo wa hasad, kwamba unaona vibaya. Tena huyu hana kitu, ile kusema naomba basi nipate milioni 1 2, anaona uzito kwa sababu mwenzake atapewa 4, anaona uzito wakati yeye hana kitu. Aseme tu potelea mbali, yeye akipata 4 nini, mimi sina, nitapata hizo 2 zinanitosha. Moyo wa hasad haujui vitu kama hivyo, haujui vitu kama hivyo. Sasa uko tayari? Yule bwana akaona huyu mwenzangu atafaidika kuliko mimi, na siko tayari afaidike yeye, mimi nisifaidike. Nikamwambia ina maana chochote nitachoomba yeye atapata mara mbili? Nikamwambia ndio. Basi naomba nitolewe jicho langu moja. Basi anajua kwamba mwenzake atakuwa kipofu, atakuwa haoni, atatolewa yote mawili. Bwana, usiombe kitu kibaya, omba kizuri. Niwe mie jicho moja mlitoe. Kwa nini? Kwa sababu mwenzangu atatolewa mawili, mimi nitakuwa naona kwa jicho moja, yeye atakuwa haoni kabisa. Ubaya wa hasad unakwenda hivi. Na tupo miongoni mwetu, la ilaha illa Allah, Mungu atustiri salama. Tunatamani mwenzetu awe hana macho, haoni, hana ulimi, afe, aharibikiwe, afilisike. Hii si dua ya kuombeana Waislamu. Dua za Waislamu ni kusema barakallahu laka fik, Mungu akubarikie katika kile ulichokuwa nacho, na mie Mungu anipe kama ulichokuwa nacho wewe, bila ya kupungua kitu kutoka kwako. Mungu akuzidishie neema uwe nazo. Lakini mmeona hatari ya hasad, kwamba anatamani mwenzake apate hasara mara mbili ya ile alopata yeye. La ilaha illa Allah. Basi Bwana Mtume anasema la hasada illa fi ithnataini, natoa ruksa ya watu kuhusudiana katika mambo mawili tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha hasad, na Mtume akashadidia, na ulimwengu wa Kiislamu wote rafadha alhasada rafdan bata. Sasa Mtume anatoa ruksa katika vitu viwili, kwamba hiyo ruksa watu kuhusudiana, lakini khudh balak, Mtume hakusema hasadi hii tunayoijua sisi, kwa sababu kuna qaid, hadithi hii na qaidi yake kwamba sio hasadi hii maarufu, hili ni neno tu limetumiwa hapa, lakini hasadi hii kwa maana ya ghabt, kwa sababu Mtume amesema almu'min yaghbitu walfasiqu yahsudu almunafiqu yahsudu. Katika hadithi nyingine Mtume anasema Muislamu anaghibiti. Kughibiti ni kama kuhusudu, lakini imepewa maneno mengine tofauti isiwe sawa na neno hasad. Kwa hiyo almu'min yaghbitu walmunafiq yahsud. Mwenye kuhusudu mara nyingi ni munafiki, na hivi ndivyo alivyohusudiwa Bwana Mtume. Mtume alijengewa msikiti pembezoni mwa msikiti wake wa Quba na wanafiki, na huyu alikuwa anaitwa Abu Amir al-Hasid al-Fasiq. Tizama, babake Hanzala ibn Abi Amir. Hanzala ibn Abi Amir ni ghasilu al-malaika, sahaba wa Mtume aliokoshwa na malaika. Babake mnafik hasid. Alipokuja Bwana Mtume katika nchi ya Madina, aliona kwamba mambo mengi aliokuwa yeye anataraji kuyapata yameharibika. Akaona alioniharibia ni Muhammad ibn Abdullah. Akafanya kampeni na yeye kumharibia Muhammad. Akajenga msikiti karibu na msikiti wa Quba, na msikiti wa Quba ni msikiti wa mwanzo kujengwa, awalu masjidin ussisa ala taqwa. Ndani ya msikiti ule akawepo Imam Hasanu Saut, sauti yake nzuri na dhabdhaba kama melody. Akisimama kibla akisoma, basi Msikiti mwingine unataharak kule, lengo kuwatoa watu msikiti ule waje msikiti huu. Kisha anamwambia Mtume, laqad banaitu laka masjidan, ya Rasulullah, nimekujengea msikiti mzuri, uje ufungue msikiti wetu rasmi, mgeni wa heshima atakuwa wewe. Lengo lake anataka kuwahamisha watu wanaoswali msikiti ule waje katika msikiti huu. Na yule imamu kawekwa pale sio kwa sababu ya kusoma vizuri tu, kwa sababu ya kuwahamasisha na kuwahamisha watu wa msikiti ule waje msikiti mwingine. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alijua hili kwamba ni hasad ya kumhusudu Bwana Mtume, na Mtume akakatazwa, la taqum fihi, usisimame kabisa abadan, usiswali katika msikiti huu. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Msikiti wa Quba ndio msikiti wa taqwa, ndio msikiti wa mwanzo. Basi wewe Mtume sali humo na usisimame wala kusali katika msikiti uliojengwa unaitwa Masjidun Dirar. Walladhina ittakhadhu masjidan dirara, huo msikiti ukaitwa Masjidun Dirar kwa sababu masjidun ma urida bihi wajhu Allah, sio lengo la Mwenyezi Mungu. Lengo lake ni kuhusudu dawa alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Na mambo mengi leo yanaanzishwa si lengine, ni kwa sababu ya kuvunja tu baadhi ya vitu vingine. Na hata katika mambo ya kidunia nitakupa mfano katika habari ambazo tunazipata katika television. Kuna channel moja ya Kiarabu inaitwa Al Jazeera, na Al Jazeera wanasema ni qanatu rai wa rayu al-akhar, yani ni channel ya kumsikiliza mmoja na wa pili, sio ya kumsikiliza mtu mmoja pekee yake, kwa sababu station nyingi sana au channel nyingi sana au vyombo vya habari vingi sana vina tabia ya inhiyaz. Inhiyaz ni upendeleo, wanatizama upande gani ambao unatupendeza zaidi, wanamili upande mmoja. Sasa katika habari zao mara nyingi sana hutoa habari upande mmoja tu bila ya kushirikisha upande wa pili. Ikawa daiman wanachochea, daiman wanataka kutoa picha namna gani watu fulani au umma fulani au dini fulani ilivyokuwa mbaya kuliko watu wanavyofikiria, na vinachangia kwa kiasi kikubwa sana vyombo vya habari kuchafua ulimwengu na kuharibu, na watu kuzozana, na watu kuuana, na watu kupigana, ikiwa havitokuwa na uadilifu. Kwa sababu katika mikataba au katika akida na itikadi za uandishi wa habari ni mtu kuwa mu'tadil, asiwe kwamba kuna asabiyatun qabaliya, ukabila, asiwe kwamba kuna mambo ya kidini, asiwe kuna mambo ya kinchi yanamvuta yeye mpaka akaandika habari fulani kuhusu watu fulani kwa kuwa yeye ni maadui zake. Na ni vigumu sana kupata chombo kiko katika itidali hiyo, si television, si radio, si gazeti. Utakuta kila mmoja anakwenda upande wa ule anaokuwa anaona hawa ya nafsi yake unampeleka. Sasa chombo cha Al Jazeera wanasema ni jaziratu rai wa rayu al-akhar, ni kutizama rai na rai ya mtu mwingine. Haji mtu na habari zake tu tukazichukua tukazipamba tukaona yeye ndo ana haki, na wakati huo anampinga mtu mwingine, tukamwacha yule mtu mwingine, tusimuulize nini rai yako, unasemaje kuhusu habari. Lazima tuziweke picha zote mbili, tumsikilize huyu na tumsikilize huyu mtu mwingine. Na hivi ndivyo hakim au jaji anavyotakikana kufanya katika mahakama. Sayyidina Daud na mwanawe Suleiman wamesifiwa kwa hukumu njema kwa sababu walikuwa wanatizama haki kwa wapi. Na miongoni mwa watu mashuhuri katika kadhia ni Shuraihul Qadhi. Na Shuraih alikuwa akisema, isikusikitishe machozi ya mtu wale wanaokuja kuhukumiwa. Inawezekana mtu akaja analia, kaniibia, anasema isikuhuzunishe wala isikuchukue huruma kwa sababu ya chozi linatoka. Mara nyingine mwenye kulia, warubba bakin wa huwa zalim, pengine yeye ndo analia na yeye ndo zalim. Kataja kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake, wajau abahum inshaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib.
Baba, tumekwenda tunashindana katika mbio zetu, tunakwenda huku na huku, bahati mbaya ndugu yetu ameliwa na mbwa mwitu, huku analia, jau ashaan jau abahum yabkun, wanakuja wanalia ashaan wakati wa usiku, wanalia bwana, kumbe hawana haki, huku wanalia wana. Lakini kama unachukua machozi na unyonge wa mtu na hali aliyo, au labda ni mtoto au labda ni mwanamke, ukasema huyu ni dhaifu, atakuwa anasema kweli tu kwa lolote, basi utakuwa unaharibikiwa, kwa sababu uadilifu haujui mdogo wala mkubwa wala mwanamke wala mwanamume wala machozi. Unatakana uangalie haki iko wapi. Ameliwa na mbwa mwitu, ashau bishai yuzkar. Wanasema siku moja alikuwa baba mmoja, yeye alikuwa jahil. Basi katika surati Yusuf mwanawe alikuwa anadarsisha msikitini. Basi watu wa mtaa pale walikuwa wanamsema baba vibaya, baba huyu mwanawe ni alim, lakini yeye hana elimu yoyote, ilikuwaje? Na sisi tunajua kwamba mwana wa nyoka ni nyoka, lakini tizama, mtoto alim, baba jahili. Sasa baba alikuwa linamkera sana lile, na mwanawe anajua baba anaudhika kweli kweli kwa jambo hili. Basi siku moja kakaa na babake, akamwambia baba, sikiliza, mimi najua unaudhika sana kwa sababu watu wanakufikiria wewe hujui kusoma, lakini mimi nataka kukupamba watu wote wapate kujua kwamba wewe unajua kusoma kuliko mie, na elimu yote ile kwa nayo umeichukua kwako, umenigaia tena kama kunyukua kidogo tu. Sasa msikitini leo unadarsisha Surat Yusuf, wewe kaa pembeni tu, piga lemba lako kubwa, kaa pale, mimi nikisoma nitajifanya nimesahau, wewe utanikumbusha. Ukinikumbusha fikra za watu zitaona la, kumbe huyu kijana si chochote, jungu kuu ni lile lililokaa pale. Basi kaja katika Suratu Yusuf akasoma, ana tafsiri sio tu, akasema ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina, mimi nikifika hapo baba nitajifanya nimesahau, inda mata'ina, wewe utanikumbusha. Fa akalahu dhi'ib, utaona kumbe huyu ndo kazi hifadhi zote, bai utapata sifa hii, dhana kwamba wewe ni jahili itaondoka. Basi baba akasema sawa. Mtoto kaja pale, qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina, inda mata'ina. Mtoto akajisahaulisha kwa makusudi. Baba sasa penyeza hapo, fa akalahu dhib. Baba kumbe na yeye kashasahau, kaambiwa sasa akafikiria wale wanyama waliotajiwa, ikamtoka sasa fa akalahu namiru, yani akamla taiga fa akalahu dhib fa akalahu namiru. Watu wakajua kumbe pumbavu kweli kweli huyu mzee. Hiyo ni ujinga ukazidi. Sikia, sikio la kufa halina dawa. Ujahil jahil tu, hata ukijipamba pamba vipi utazidi ujahil. Basi fa akalahu namiru, akaliwa na taiga. Basi sallu ala nabi. Qanatu Aljazira ni qanatu rai wa rayu al-akhar. Sasa unavyotakikana wewe vile vile usimsikilize mtu mmoja, wasikilize watu huku na kule. Msikilize mtu. Ukimsikiliza mtu mmoja umemalizika. Hivi ni vitu ambavyo vinatakikana kuwa wazi na bayana. Na leo tunakuta kwamba ulimwengu unaharibiwa na vyombo vya habari, unaharibiwa na television, unaharibiwa na magazeti, unaharibiwa na radio, unaharibiwa kwa sababu ya habari zao za kupendelea watu fulani au kupendelea mtu fulani, na wengine wananunuliwa tu. Kila kitu sasa hivi imekuwa cha kununuliwa tu. Unatia mfukoni, unatoa pesa kidogo, unatangazwa jina lako, linakuwa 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 tena na tena. Basi tusiwe hivyo, turudi katika hali, tusije tukapotea njia. Bwana Mtume anasema la hasada illa fitnataini, katika vitu viwili mie natoa ruksa muhusudiane, lakini kwa maana ya hasad, siyo maana ya ile hasad yenyewe, yani mughibitiane, kwa sababu katika hadithi nyingine kuna ushahidi, na hivi ndivyo hadithi zinavyotafsiriwa au Qur'ani inavyotafsiriwa. Qur'ani lazima utafsiri Qur'ani kwa Qur'ani mwanzo, kisha utafsiri Qur'ani kwa hadithi baadaye. Na ukikuta hadithi hii imesema hivi na nyingine kama zinapingana, ujue pale kuna mutlaq na muqayyad, na lazima uangalie ipi itakuwa inabebwa juu ya ipi.
Kwa hiyo hadithi hii Mtume anasema la hasada illa fitnatain, ni kana kwamba anaamiza watu wahusudiane. Lakini je, ndo hasadi hiyo? Huku kasema almu'min yaghbitu walfasiqu almunafiq yahsudu, mu'min anaghibiti na mnafiki anahusudu. Kwa hiyo kughibiti maana yake ni nini? Kughibiti ni kutamani neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwenzako bila ya yeye kumwondokea ile neema. Hasad ni kutamani iliyomuondokea asiwe nayo, uwe nayo wewe. Lakini ghibti ni kutamani wewe uwe nayo naye awe nayo, uwe kama yeye, maana yake. Kwa hiyo Mtume anatoa ruksa katika vitu viwili, anasema la hasada illa fi ithnataini rajulun allamahu Allahu alqur'ana fahuwa yatluhu ana al-layli wan-nahar. Mtu wa kwanza mwenye kufaa kuhusudiwa kwa maana ya kughibitiwa, mtu ambaye hasa tunalia ngoa na sisi Mungu atujalie kama yeye. Nani? Qari'ul Qur'an, ni yule mwenye kuijua Qur'ani akawa anaisoma Qur'ani, anaitumia Qur'an usiku mchana, yeye anasoma Qur'an. Ukimwona mtu anasoma Qur'an, anaipenda Qur'an, amepewa Qur'an, huyo ni wa kuhusudiwa, yani kughibitiwa. Fahuwa yaqumu bihi, hiyo Qur'ani yatluhu, anaisoma ana an-nahar ana al-lail, usiku na mchana anaisoma Qur'an. Huyu ni mtu wa kwanza. Na juzi tulikuwa na mashindano ya watoto wetu ya hifdhi al-Qur'an al-Karim. Wazee wangu watukufu, tizameni heshima ya Qur'an. Kuna watu eti wanatia fikra kwamba haifai kuhifadhi Qur'ani wakati hujui maana yake, wanawavunja watu moyo. Bali Qur'ani inafaa kuhifadhiwa hata kama hujui maana yake. Hifadhi Qur'ani na baada ya hapo tafuta kujua maana yake. Sasa wanapinga watoto wetu wadogo wasije wakahifadhishwa Qur'ani kwa ajili ya kuvunja Uislamu tu. Wahifadhisheni watoto wenu Qur'ani hata kama hawajui tafsiri zake, watakuja wakijua tafsiri hizo wakiwa wakubwa. Sisi tumehifadhi Qur'ani wadogo tunaimba tu, tumekuja kuona ni sahali mambo yote baada ya kuwa watu wazima. Ulikuwa tunatakikana tuanze watu wazima, tungejua nini sisi? Tushakuwa mibuyu, imeshapea, imeshakomaa. Kwa hiyo mtoto akihifadhiwa Qur'ani ndio pale tunaambiwa alhifdhu fi sighari kanaqshi fi lhajari, yani kuhifadhi wakati wa udogo ni kama kuchonga katika mwamba. Unapopeleka nakshi katika ngome au jiwe, nakshi zile zitakaa miaka 400, 500 mpaka 1000 hazifutiki kwa sababu zimeandikwa katika jiwe. Sasa mtoto akihifadhi kitu katika udogo ni kama kupiga nakshi katika jiwe, zitaondoka hizo? Kwa hiyo wahifadhisheni watoto wenu Qur'an. Na vijana leo wamehifadhi Qur'an, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka kuihifadhi Qur'an. Inna nahnu nazzalna adh-dhikr, hakika sisi tumeiteremsha dhikr, wa inna lahu lahafidhun. Inna hizi zote ni taukidat. Inna nahnu nazzalna, hakika sisi tumeiteremsha dhikr Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutaihifadhi Qur'an. Na moja katika njia za kuihifadhi Qur'an ni Mwenyezi Mungu kuumba watoto wadogo kama hawa wakawa wanahifadhi Qur'an. Mmeshuhudia mashindano juzi hiyo, watoto wa kike, watoto wa kiume wamehifadhi Qur'ani tajwidan tartilan bidhabti, ni wakupigiwa mfano kabisa. Wanaisoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa katika ulimwengu mzima. Leo hata makafiri wakiichoma Qur'ani yote tutaiandika kwa mikono, kwa sababu wapo watu wamehifadhi kitabu chote cha Qur'an, wengine wamehifadhi nusu ya Qur'an, wengine wamehifadhi robo ya Qur'an, mwingine hata kama inawezekana kila mmoja akaambia wewe umehifadhi nini? Mie qul huwallah, haya njoo tunaiandika mpaka itatimia Qur'an, haitofutika. Mungu ameihifadhi na ameapa itabakia. Kwa hiyo watoto kuhifadhi Qur'ani ni kitu cha maana na kitu kikubwa. Na katika mwaka 90, miaka 90 huko 90, 98 ilitokea miujiza. Kuna mtoto mmoja kutoka Iran anaitwa Sayyid Muhammad Hussein Tabatabai.
Kijana mdogo sana huyu amehifadhi Qur'ani yote, tena anaisoma kwa njia ambayo utaona miujiza, mpaka watu wakasema ni ayatun min ayati llahi fi hifzi alquran, ni miujiza miongoni mwa miujiza Mwenyezi Mungu katika hifzi ya Qur'an. Yani aya ya ngapi? Kama hivyo wanavyofanya, wanaita tashjia watoto. Qur'ani aya fulani, unamsomea aya ya ngapi? Anakuambia hii aya fulani, aya ya fulani katika sura fulani. Sasa ilaka yake, uhusiano wake, atakupa uhusiano wake na aya nyingine, atakupeleka kwenye reference, inakutana na aya gani na sababu nuzuli ya aya zake. Watoto wadogo ni miujiza, na Mwenyezi Mungu anawaumba wengi na wengi, na miongoni mwa hao ni watoto wetu wadogo ambao tunao. Tusiwahifadhishe bongo flavor, wahifadhisheni Qur'an kwa sababu itakuwa ni jazaan yaum alqiyama. Watoto wanahifadhi bongo flavor kama upuzi, nyumbani wanaimba tu. Nini faida yako we mzee kumwachia na mwachia television huku ukapanda baskeli, sijui kukafanyaje, na wewe unakaa pale tashjii, utapata faida gani siku ya Kiyama? Bwana Mtume anasema yutawaju li abawaihi taj, mwenye kuhifadhi Qur'ani wazazi wake wawili anavishwa taji siku ya Kiyama. Watamuuliza Mwenyezi Mungu, lima, kwa nini umetuvisha sisi taji? Anasema liakhdhi waladikum alquran, zawadi hiyo ni kwa sababu ya mtoto wenu mlipomuhifadhisha Qur'an. Hii zawadi ya kuwapa watoto sijui gari, pesa, nini, ni zawadi ndogo, japo sisi tunatoa kitu kikubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu atakuja kukuvisha wewe mzazi uliofanya bidii ya kumhifadhisha mtoto Qur'an tajan, siku ya Kiyama utakuwa kama mfalme. Sasa ukimhifadhisha bongo flavor utapata nini? Apate nini? Na ndani aanze kusema matusi na nini, naru jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. La hasada illa fi ithnataini, hakuna kuhusudiana isipokuwa mambo mawili. Rajulun, ukimwona mtu atahu Allahu qur'anan fahuwa yatlu, mtu amepewa Qur'ani anaisoma. Na vijana wetu Mungu amewapa Qur'ani na wanasoma, tunawasikia hapa kila siku. Mungu ajaze kheri, wafanye bidii zaidi na zaidi na zaidi. Tunaona utamu kila wanapoisoma Qur'an, pamoja na nguvu sasa hivi hawana kwa sababu ya saum, lakini wanatoa pumzi zao zote kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atajalia iwe ni banki na hazina siku ya Kiyama. Qur'ani hii anaisoma usiku na mchana, huyu ni wakuhusudiwa huyu, kwamba ya Rabbi, na mimi nijalie kama yeye, na mimi nataka kuwa kama yeye, kwa sababu ni qari al-Qur'an. Wa rajulun, na mtu wa pili, rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa pesa. Fahuwa, basi mtu huyo aliyopewa pesa hizo, yuhlikuhu, anaziangamiza. Kuangamiza maana yake ni kuzitoa, sio kuangamiza kwa kupata hasara, anazitoa fi sabilillah, katika sabilillah. Ukimwona mtu anacho kipato, ana fedha, ana mali, na huyo ndo watu wanamkimbilia. Mwenye pesa ndo mtu anakimbiliwa na kila mmoja. Anasema idha qalla mali laysa man yusahibuni wa fi jam'i almali kullu nnasi khillani kam min aduwwin li ajli almali sadaqani wa kam min sadiqin li faqdi almali adani. Zikiwa nyingi pesa zangu, kila mtu atakuwa rafiki yangu. Si we huna marafiki kwa sababu huna pesa. Hebu tajirika kidogo, kila mmoja sema bwana, nakwenda kwa sahibi yangu, rafiki yangu fulani, unamjua yule sahibi yangu kweli kweli yule, kwa kuwa anazo pesa. Leo akifilisika utasema wala simjui, kwa sababu hana kitu. Basi qalla man yusahibuni, kwa sababu ya mali wengi wao wanakuwa wenzangu. Raaitu alladhina dhahabu ila man lahu dhahabu wa man laysa lahu dhahabu fa'anhu an-nasu qad dhahabu wa raaitu an-nasa munfadda ila man lahu al-fidda wa man laysa lahu al-fidda fa'anhu an-nasu munfadda wa raaitu an-nasa qad malu ila man lahu malu wa man laysa lahu malu fa'anhu an-nasu qad malu. Basi hivi ndivyo pesa zinavyofanya. Basi Mtume anasema kama mtu ana mali, huyo ni wa kuhusudiwa.
Lakini sio hasadi ile ya kinafiki, kuhusudiwa kwamba unatamani neema ile aizidishiwe mara mbili yake na wewe upate kama alivyopewa, lakini unamhusudu sio mali zake tu, kwa kuwa mali ile anaitumia katika sabilillah. Mtume katoa ruksa kwa hawa watu wawili wahusudiwe, waghibitiwe. Kwa maana hiyo Qur'ani, Mtume anasema iqra'u lqur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu yati shafi'an li ashabihi yawma alqiyama, hakika hiyo Qur'ani itakuja itawaombea wenye kuisoma siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Huna chochote wewe, lakini uliisoma Qur'ani, unakwenda tatata ras. Mwenyezi Mungu anakuambia nini? Anamwambia ya Rabbi, sina mimi mema yoyote ambayo yatanipeleka peponi leo, lakini kumbe ulisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu anaipa nafasi Qur'an, inasema ya Rabbi shafi'ni fi, ya Rabbi nipe njia ya kumwombea mpeleke peponi. Unakwenda peponi kwa sababu ya maombi ya Qur'an. So iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyama, isomeni Qur'ani sana kwa sababu hiyo Qur'ani hiyo itakuja kuwaombea wenye kuisoma Qur'ani siku ya Kiyama. Anasema tena Mtume katika hadithi nyingine, inna lillahi ahlin, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake. Mwenyezi Mungu ana watu, kwamba anajigamba hasa kwamba hawa ni watu wangu. Wote wameumbwa na Mungu, lakini kuna watu Mungu akasema hawa wa kwangu. Inna lillahi ahlin, Mwenyezi Mungu ana watu wake. Qila ya Rasulullah, man ahlullah? Wakamuuliza ya Rasulullah, ni wepi watu wa Mungu? Akasema ahlullahi ahlul Quran wa ahlu khassati wa hum khassatuhu. Hawa wenye kusoma Qur'ani ndio watu wa Mungu, ndio watu special ambao Mungu kawasogesha mbele yake, sema hawa ni wa kwangu, wenye kuisoma Qur'ani tu. Je, baada ya haya kuna utukufu zaidi ya huo? Mwenyezi Mungu anasema mtu wangu, watu wangu. Kuna utukufu zaidi ya huo Qur'an? Lakini ya asafa, hazina nyoyo zetu shay'an min alquran. Umehifadhi nini? Ni aibu kubwa tutakaposikilizana hapa, nani kahifadhi, nani kahifadhi, nani kahifadhi. Bali mmoja katoka kifua mbele anasema ana ashhadu wa ahfadhu surata at-tashahhud, mimi nakushuhudieni ninahifadhi sura inaitwa suratu tashahhud. Akaulizwa sura gani? Akasema tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibat. Yeye kaiona hiyo ni sura miongoni mwa sura za Qur'an. Akaulizwa hiyo sio sura, akamwambia lasna naqraha fi sala, mbona katika sala kila siku tunasema tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibat. Mpaka sura za Qur'ani hazijui, sura 114 hazijui sura hizi, hazifahamu kabisa, hazitambui kabisa. Anatia sura zilizokuwemo, hamna kitu katika moyo. Sasa ikiwa katika moyo wa Muislamu hamna kitu, Bwana Mtume kaufananisha moyo huyo na jumba ambalo mnatupwa takataka zote, migofu, uchafu wote unatupwa kule. Mtume anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharib, hakika yule ambaye katika moyo wake hakuna chochote miongoni mwa Qur'ani, hamna kitu, ni kama jumba gofu, uchafu wote, mizoga yote, takataka zote za mtaani zinatupwa hapo. Na hata watu wengine hufanya ndo gesti zao za kufanya machafu katika gofu hilo, kwa sababu hamna kitu. Ndo nyumba na moyo wa mtu ambaye hana Qur'anul Karim. Sasa unakubali wewe watu waje kufanya uchafu katika moyo wako? Watu tupe takataka zote humo? Tia Qur'ani katika moyo wako. Na Qur'ani imekuwa yatima mpaka katika majumba. Ukiamka music, ukilala music, ukipamba ukiwa, mpaka siku ya Ijumaa, siku ya sikukuu, siku tukufu kabisa, si radio, si television, music kwa music tu. Watu hawaipi heshima Qur'an. Zamani ilikuwa angalau ukiamka Ijumaa ndo unasikia, unauliza leo Ijumaa nini? Watu wengine wanajua Ijumaa kutokamana na ile mahalim. Wengine hujua Ijumaa kwa kuwa kunapikwa biriani kwake, basi anauliza leo Ijumaa nini? Kwa sababu ya vitu kama jua. Siku moja alikuwa anasafiri na mwanawe, anauliza mwanawe, jua anamuuliza mwanawe, ayo yaumin leo, Leo siku gani? Jua anamuuliza mwanawe, leo siku gani? Akaambia, kwani siku ile tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Akamwambia, siku ile tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Mwanawe akafikiria ilikuwa Jumatano. Akamwambia, kweli ilikuwa Jumatano, twende zetu. Mpaka Ijumaa haijui si tulisali Ijumaa siku gani. Si itakuwa Ijumaa tu Waislamu. Sasa anauliza ile siku tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Ndio Waislamu nyoyo zao zilikuwa hazishughuliki tena leo. Hazishughuliki na mambo ya Kiislamu, hazishughuliki na Qur'ani, hazijui kuna Ijumaa, hazijui kuna nini. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Katika hadithi nyingine, Qur'ani na saumu zitamwombea mtu siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu siyam, saumu itakuja itamwambia, ya Rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahwata tula an-nahar, ya Rabbi nilimzuia asile, asinywe, asifanye cha kutamani kuondosha shahawa zake mchana mzima. Ya Rabbi fashaffi'ni fi, naomba unipe uwezo wa kumwombea ende peponi. Mwenyezi Mungu anamwambia umepata saumu hiyo. Wal Qur'anu yaqul, Qur'an inamwambia Mwenyezi Mungu, ay Rabb, ewe Mwenyezi Mungu, manatuhu nauma, huyu nilimzuia na usingizi. Watu wamelala, imekamata Qur'an, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Usiku watu wamelala, yeye nikamnyima usingizi. Ya Rabbi fashaffi'ni fi, nipe uwezo wa kumwombea. Anaombewa vitu vili vinamwombea mtu siku ya Kiyama. Wallahi wengine tutakwenda peponi kwa sababu ya Qur'ani tu, tulivyokuwa tunaifanya ni rafiki yetu mkubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuisome kwa wingi. Man arada munisan fallahu yakfi wa man arada alhujjata falquranu yakfi wa man arada alghina falqana'atu takfi wa man arada almaw'izata falmautu yakfi wa man lam yakfihi shay'un min hadha fa inna an-nara takfi. Kama mtu anataka hoja nzito, anataka hujja ambayo itampeleka yeye mahala pazuri, Al-Qur'anu yakfi. Inatosha Qur'ani kwamba ni hoja, inatosha Qur'ani kwamba ni dalili yusiluka ila aljanna yawm alqiyama. Angalia utukufu wa Qur'an, angalia uzito wa Qur'an. Kana Rasulullah yuha ilayhi fi yawmin shadidi albard, Mtume alikuwa anapewa wahyi siku ilikuwa na baridi kali, lakini Bibi Aisha anasema wa inna jasadahu la yatasabbabu araqan, lakini mwili wake unatoa jasho siku ya baridi ile, theluji na Madina na Maka kukiwa na baridi baridi kweli. Basi siku zile Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahyi kwa uzito wa kilima hiki, mwili unatoa jasho kwa uzito wa neno hili. Mwenyezi Mungu anamwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa neno zito kabisa. Qur'an thaqilu ni zito kwa maana yote, lakini ni jepesi sana katika hifdhi na katika kufuata. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ni sahali sana kuhifadhi Qur'an, ni sahali sana kufahamu Qur'an, ni sahali sana kutaamal kwa Qur'anul Karim. Leo mtu anajabika, jamaa kahifadhi juzu 30. Tukikwambia wewe nyimbo ngapi umehifadhi, utatutolea hapa madiski kwa madiski ya nyimbo yote umehifadhi wewe, sijui ya 50 Cent, ya R. Kelly, ya nani, ya nani, mbali na Bongo Flava, achilia mbali hizo, unahifadhi na unazi zote umeziweka hapa, na unajigamba kwamba kila inayotoka umehifadhi. Unafanya mazoezi na wewe unaiga rapping, wenyewe wanasema rapping, wanakuwa wanafoka foka, kazi yao hiyo. Basi vijana wote wamehusudu tu, wanaona hii ndo dili.
Watu bwana siku hizi wanaukata akiwa watoto wadogo wadogo kwa sababu ya vitu kama hivi. Unaukata hapa duniani, lakini akhira ye mambo yatakuwaje? Sasa fikiria future itakuwaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Tizama kesho, kesho kuna nini? Mie katika fani ambayo ningechagua labda kama ni kijana na nikafanikiwa, labda ni fani ya muziki. Ningekuwa mwanamuziki mzuri sana mie, kwa sababu sauti yangu ilikuwa wanasema inakubaliana na kuimba, naweza kuimba, naweza kuwa musician, ningekuwemo mie katika Bongo Flava. Lakini sitaki, kwa sababu ni hasara katika dunia, ni hasara katika akhira, ni hasara katika kila sehemu ambayo tutakwenda sisi. Tutapata faida gani? Nasema kazi yangu moja tu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Bas, ahsanu qawlan ni yule mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Basi useme imani ya saliha na imani ijae, na wewe mmoja katika Waislamu. Lakini mmoja aliniambia, bwana we unaweza kabisa na unaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ala al-akhas Qur'an al-Karim inamtoa mtu katika dhiki, inampeleka katika faraj. Japo wewe unaona faraji labda ni kuwa milionea tu, lakini Mwenyezi Mungu hapigi hesabu hizo. Faraji inapokuja kwa mtu ni Mwenyezi Mungu kumuongoza katika njia anayojua yeye. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi.